Wewe ni don't care, kikosi kiko pale, wewe ni mmoja wa wenye kupigana vita, lakini unaenda kukataa komandi ya kiongozi, unaanza kumwambia siku hiyo ingine tulikuja vita, hatukupigana hivi, hatukupigana hivi, hatukutumia hii silaha, tunatumianga. Usijaribu kuambia general, the commander, unaenda kumwambia asikukomandi hivyo, ati nyinyi hamtumiangi hiyo silaha, sisi tunatumianga mabomu, tunatumianga mabomu. Wacha kutuambia tutumie nini mshale. Unatuambia tutumie mshale na sisi tunatumianga bomu. Yeye ameshapima hiyo vita na amejua ya leo tutawin na mshale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameaminiwa kikosi, akienda kwa vita ushindi utaku. Kama mtakooperate, kama mtakubali kukua chini ya komanda na mwende kwa vita na yeye vizuri, mtaibuka washindi. Lakini kama mtaenda kukataa command ya komanda mwenye mumeenda na yeye kwa vita, mtarudi kama mumeshindwa. Praise God. Huyu Mungu ambaye ni komanda mkuu wa jeshi aliwaambia Waisraeli wakati wa Daudi ati mkienda vita ya leo, kwaya iende mbele, kwaya iende mbele na majeshi ikuje nyuma, na kwaya iende na trumpet na darama na all that na kayamba na gitaa. Kwaya wanasema asifiwe, na saa hiyo majeshi ya adui ni kukuja inakuja. Huyu komanda wa jeshi alikuwa anajua that day ushindi hautapatikana kwa silaha, utapatikana kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na Waisraeli wakarudi nyumbani na nini? Na ushindi. Huyu huyu ndio wakati mwingine anasemanga alienda na mtu alikuwa anaitwa Gideon. Gideon akakuwa na kikosi kubwa ya watu 10,000, 10,000. Huyu Mungu akaambia Gideon, kama utaenda na watu 10,000, mkishinda mtakuwa mkisema mlishinda kwa sababu mlipeleka jeshi wengi, na kwa hivyo hao watu ulio nao ni wengi sana, chuja, wachuje, enda na wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu komanda anajua kuna wakati tutashinda, na sio kwa sababu tutaenda na kikosi kubwa, ni kwa sababu tutaelewa strategy ya kuwin that battle. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliwapatia neno ambayo tulikuwa tunaongelelea about Jesus Christ. Watu wakamletea Yesu mtu ambaye alikuwa kiziwi, hasikii na ni bubu, haongei. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia that day, ninakumbuka very well ya kwamba kuna mtu ambaye ni kiziwi lakini mdomo wake labda unaweza ongea, lakini hawezi ongea kwa sababu hajawahi sikia sauti yoyote ya watu vile wanaongeanga. Kwa hivyo anaonanga tu midomo yenu ikifanya hivi, yeye hajui chenye huwa mnatamka. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ambaye alikuwa ni bubu na alikuwa ni kiziwi akaletewa Yesu, na wale watu walimletea Yesu wakaanza kudemand vile wanalazimisha Yesu wanaonyesha Yesu vile ataponya huyu mtu, wanataka kuonyesha Yesu vile ataponya huyu mtu. Mwekelee mikono, tumemleta, umwekelee mikono, useme katika jina la Mungu wa mbinguni huyu mtu anapona. Lakini Yesu that day alikuwa anajua hizi vita leo hatutaziwin kwa kumwekelea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yesu alikuwa anajua vita ya that day atatumia mbinu tofauti, na Bible inasema aliambia huyo mtu fungua mdomo, anafanya eh, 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 eh. Na akamtemea mate kwa mdomo. Anaambia huyu mtu mwenye ni kiziwi, Yesu alimwambia na mtu akafunguka na akafunguka na akaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajua hiyo hiyo ndio akatumia that day. Sio lazima. Wakati mwingine nawaambianga, unaweza kaa hivi ukigoja Yesu ama Mungu ataingilia kwa mlango, unastukia amepita kwa ukuta na ako hapa, kwa sababu yeye hatumii Njia yenye wewe unataka atumie, anatumia ile yeye mwenyewe anaelewa today our winning point iko kona hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima wakati tunaenda kwa vita tuende na huyu komanda, na wakati tunaenda na huyu komanda tuende tumtii. Bwana Yesu asifiwe. Na akituambia leo nataka nyinyi wote mpite njia hii, ama akisema leo nataka tugawanye grupu ya watu tano wapite pande hii, grupu ya watu tano wengine wapite pande hii, grupu ya watu tano wapite katikati, grupu ya watu tano wakae hapa. Mnanielewa eh? Wakigoja wasikie ile pande yenye itapigwa nduru, waende wakaokoe pande hiyo. Mnanielewa sasa? Mungu wetu ni komanda wa jeshi, na sio lazima apite ile njia ambayo wewe unatarajia apitie. Atapita ile yeye mwenyewe anaona leo vita vya leo tutawini kupitia kwa hii njia. Wewe ni binadamu kama mimi, na sisi wote tuko katika ulimwengu huu, na kama hautaki kupatana na vita, toka kwa hii dunia, toka kwa hii dunia, enda heaven ukagoje huko. Lakini ukiwa kwa hii dunia utakutana na vita vya kila aina. Paulo, wakati Paulo alikuwa anaandikia kanisa barua, naye akiandikia Waefeso na akiandikia Wafilipi, Paulo anaongea juu ya vita vya kiroho na anawaambia sisi tuliowaamini hatupigani vita vyetu kama watu wa ulimwengu, na ile vita sisi huwa tunapigana dhidi ya watawala. Shika vizuri, watawala. Kama ni watawala, si ni kumaanisha wako na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yako na serikali, na kama ni serikali, huwezi amuka uende ukapigana na serikali bila kutafuta strategy ya kwenda kupigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale ni watawala, ni lazima tukae tukijua kama wanatawala katika anga hii, anga wameiteka na wanaitawala. Ili sisi tukuje tupigane na wao, ni lazima tujue ni mbinu gani tutatumia. Kuna watu huwa wanaamini ya kwamba mbinu inatumiwa the same yenye mlitumia last year, mtumie this year the same. No. Kuna vita ambavyo huwa tunapigana na tunashinda kwa maombi, praying. Kuna vita ambavyo tunapigana na tunashinda kupitia wimbo, wimbo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile ya Paulo na Sila walikuwa na praise, wana worship na milango ikafanya nini? Na manyororo ikafanya nini? Ikakatika. Kuna wakati mwingine inaenda to another level. Huyu commander in chief, huyu ambaye ni Mungu, anatuambia mtumie fasting. Tunaenda fasting, na baada ya kutoka fasting tunatoka na ushindi. Kwa hivyo sio kila vita tutapigana kupitia fasting, no. Na kuna vita vingine tunapigana kwa kuongea, kuongea. Ingine hata si maombi, unaikemea direct. Yesu Kristo alisema kuna pepo ambazo mtazikemea, na Yesu mwenyewe akasema kuna zingine kama hizi zinahitaji kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio aina zote za vita tutashinda kwa kutumia strategy the same. Wakati ambapo tunaongea juu ya hiki kitabu cha Joshua chapter number 2, katika hiki kitabu sitakusomea yote kwa sababu ya muda. Wakati mwingine natakanga unaenda unajifanyia uchunguzi wako, lakini katika Joshua chapter number 2 tutampata huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Joshua, na Joshua alikuwa ni komanda. Yeye ndio alikuwa anaongoza kikosi cha vita cha Waisraeli. Na huyu Joshua, wacha niingie katika hayo maandiko. Joshua alikuwa anaelewa kupigana vita vizuri, na wakati alianza kuongoza Waisraeli hawakuenda mambo yakiwa mteremko tu hivi. Walikutana na changamoto nyingi, walikutana na uasi mwingi, na wakati mwingine Joshua alikuwa anatumana mbeleni. Kuna wakati tuliona wapelelezi 12 wakitumwa, lakini hii katika Joshua chapter number 2 anawatuma wapelelezi wawili waende mpaka Jericho, Waende wapeleleze Jericho, waone kama Waisraeli wataweza kupenya katika Jericho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha ni Joshua chapter number 2. Joshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri. Hakuambia mtu yeyote ametumana, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa vita na alikuwa anaelewa, nikitangazia kila mtu nimetumana, hapa kati yetu, kati ya Waisraeli bado kutakuwa na wasaliti wenye watakimbia kwenda huko na waseme mumetumiwa watu, mumekuja kuchunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikuambie, katika vita, hata kama umetumana kwa siri, itajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkatazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aitwaye Rahabu, wakalala huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wacha nikusaidie, hata kama sijaanza kupeana points zangu za siku ya leo, lakini wacha nikuambie, mimi nataka uingie kwa kiatu ya watu wa kijiji chenye hawa wapelelezi walienda. Hawa wapelelezi wametumwa na wameenda Jericho, na wakati walifika Jericho, ile nyumba walikaribishwa ni nyumba ya aibu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amekomboa nyumba na amekomboa nyumba ya kufanyia ukahaba yake, sio ya maombi. Na hawa watu wametumwa na mtumishi wa Mungu ni nani? Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Joshua ametuma wapelelezi waende Jericho, lakini nyumba ambayo walifunguliwa mlango, hawakufunguliwa nyumba ya mlango kwa nyumba ya pasta, hawakufunguliwa na sikulikuwa na manyumba nyingi huko. We halo halo. Hawakufunguliwa nyumba ya shiarede wa kanisa, walienda kufunguliwa nyumba ya nani? Ya kahaba. Aibu sana. Na lazima wakati waliingia huko watu wa kijiji walianza kusema, kwa sababu hao watu walikuja, lazima walikuja wakiwa smart na wametumwa direct na mafuta ya Mungu kutoka mbinguni, mafuta ambayo inaitwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Wametumwa na Joshua, lakini kwenda nyumba ile waliingia, hayayayaya, hata kama hawakwenda kuzini, kijiji mzima ilianza kusema hao watu wamekuja, wameenda kufanya vibaya. Hey, tuelewane watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile debate ilikuwa kwa hiyo kijiji, hata kama sikuwa nimezaliwa, ninajua ile debate ilikuwa inaendelea. We. Eh? Najua ile debate ilikuwa kwa hiyo kijiji ni debate mbaya mbaya mbaya. Watu wa Mungu, hata Joshua anatuma, kumbe Joshua watu wake wa mkono wanakuwa wakora hivyo. Ile nyumba wamelala. Halo halo. Lakini Mungu ana mipango aina mingi sana wakati anafanya kazi yake. Wakati ambapo Mungu anataka kupigana vita, wakati ambapo Mungu anataka kushinda vita, ile strategy ambayo anatumia leo sio ile alitumia jana, sio ile alitumia the other day. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni alikuwa anaelewa ile mlango hawa watu wanaingia ni ya Rahabu, sio ati hakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajua ona mangĩkaima gwĩ Joshua, Mungu alikuwa anajua na maya haria mera ni nyumba ya aibu, lakini waliingia huko. Biblia haielezei zaidi, lakini mimi ninaamini walikuwa watakatifu na hawakujichafua. Hiyo ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumba ambayo wamekaribishwa ni nyumba ya Rahabu na ni nyumba ya aibu. Lakini sasa sitaki tuongee sana juu ya hiyo nyumba na mambo ya hiyo nyumba na juu ya chenye wameenda kufanya, lakini Ninataka nikuje kwa points zangu bio bio, nikikukimbisha mbio. Nataka uangalie kama wewe unaandika, andika point yetu ya kwanza, ili uweze kushinda vita, na ni vita zaidi, vita vya kiroho. Ili uweze kushinda vita, ili uweze kuelewa strategy ya kushinda hiyo vita, point number 1 ni utembee na komanda ambaye ni Mungu. Utembee na Mungu katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu ujue hauna mbinu yoyote ya kupigana vita, utaenda kuwezwa. Na ninajua vita ni vingi kabla hujatoka dunia hii. Wacha nikwambie, ile wakati ambapo hautakutana na vita ya kishetani ni wakati ambapo Biblia tulijifunza eschatology, tukasikia kuna wakati ambapo shetani atawekwa kwa shimo, afungiwe, akae pale 1000 years. Na hiyo ndio wakati dunia itakaa dunia bila shetani. Hiyo ndio wakati itakuwa mzuri. Lakini wakati ambapo shetani yako na saa hii yako hata hapa hivi anarandaranda tu, anarandaranda tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani na ako na mbinu nyingi sana na anarandaranda. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tumeanza kupata wageni wengine wanakujanga hapa wanaitwa kondoo lakini ni kondoo za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuko kwa huu ulimwengu, shetani anatafuta mbinu zote za kuweza kukushinda, akuangushe, kwa sababu uko katika vita. Hebu ambia mwingine, wakati wote uko kwa ulimwengu, uko katika vita. Wakati utatoka dunia hii ndio utaondoka kwa vita. Saa hii uko katika vita, na ukimshinda adui huyu shetani, ukimshinda kwa pande hii, anakujianga pande hii ingine. Wakati mwingine unaweza kuta alikujia kwa watoto kabisa, shetani akakufight kabisa kabisa kupitia watoto wako wenye umezaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapambana na yeye, unapambana na yeye, wakati umefaulu tu hivi, anakujia kwa bibi ama kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Unapambana na yeye upande huo, saa zile unamaliza, anakujia kwa jirani. Hakuna wakati anakoma, anakuja kupitia kwa jirani, unapambana, hiyo inaisha. Unakuta amekuja kupitia kwa mtu hamujuani, hata si wa kabila yenu, na amekuja na anakufight na anakufight, kwa sababu tuko katika vita. Na ili tuweze kufaulu na kushinda hizi vita, ni lazima ukae ukijua strategy ambazo utatumia. Kuna kijana moja anafanya ukomedi, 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 na ukomedi wake sana sana unakuwa kwa wimbo. Nilikuwa namwangalia juzi, ametoa wimbo ingine juzi na anaimba kabisa, anaimba kwa studio, anasema, anaita shetani majina mbaya, anamuita ni kumutukana kwa Kikuyu, mumone ile yo kegwi giki niĩ ndukacoka. Sasa anasema Disemba imefika na shetani usijaribu kuniletea wale warembo unaniletea weupe weupe, nakwambia shindwe. Na nikawimbo tu, na nikawimbo tu anajaribu. Halo halo. Huyo ameanza kujua kumbe kuna strategy shetani anatumianga, lakini kumbe akitemea ujue shetani hawezi mwachilia, atakuja na mbinu ingine. Halo halo. Nilicheka sana nikisikiliza na nikasikiliza mara nyingi nikirudia. Anasema ati hata hao wasichana wanakuwa wamebeba ati acio nĩo ũngũithagia nao shaitani na raundi ĩno ndũkũngũithia. Hey, hey. Sasa mbinu ya kwanza, wacha nikusaidie, ama strategy ya kwanza ili uweze kushinda vita, tembea na Mungu katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ambaye anaitwa Mungu wa majeshi, huyo ambaye anaitwa jemedari wa vita, tembea na yeye, na katika vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, sikiza sauti ya huyo jemedari ambaye unatembea na yeye. Sikiza sauti ya huyo jemedari unayetembea na yeye. Wacha kujifanya kimbelembele na kuanza kumwambia mimi nimekuwa kwa vita siku mingi, wacha kuniambiambia hapa. No, sikiza sauti yake na ujue leo anakuambia utapigana kwa njia gani? Kwa njia gani? Wacha kujifanya hapa kimbelembele ati wewe ndio unaelewa. Komanda amekuambia leo nataka utumie hii mbinu, na wewe unaenda kumwambia no, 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 I cannot do that. Kubali kusikiliza sauti ya komanda. Ya kwanza tumesema tembea na ye, na ya pili umusikilize, mpatie masikio, akutare, akuelezee, akuambie ukipitia hapo, na I assure you, ukipitia hapo utapona, lakini ukipitia pale utaangamia. Namba 3, nilikwambia leo mambo ni matano na naenda mbio. Namba 3, huyo kama sio sauti peke yake atakuongelesha nayo, atakupea sign ya kukuonyesha vita leo tunaenda pande gani. Lazima atakupea sign. Either kama hakukuongelesha kwa sauti, atakupea sign. Hebu tuangalie vile Joshua, hizi vita za kina zenye ziko hapa kwa hiki kitabu cha Joshua venye zilienda. Wakati ambapo Rahab alificha wale wapelelezi wawili, kulikuja watu na wakaanza kusema kuna watu na wanasemekana wako hapa kwako Rahab, na tunataka uwatoe tuwamalizie. Naye Rahab akawaambia, ni kweli walikuwa hapa, ni kweli walikuwa hapa, lakini walishaondoka kabla mkuje. Na saa hizo Rahab, Biblia inasema Rahab nyumba yake ilikuwa inashikana na ukuta ambao ulikuwa ni ukuta wa kuzunguka Yeriko. Nyumba yake iko kwa ukuta, na aliwapitishia kwa dirisha, ati akawateremusha na shuka. Alifunganisha mashuka yake mbio mbio. Ni mashuka ambayo yalikuwa yametumika kwa dhambi, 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 lakini hayo mashuka yalitumika leo kuokoa wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mtu na umudharau na umchukie kwa sababu ya dhambi ambazo kweli anasemekana alifanya last year, zingine alifanya 5 years ago, zingine alifanya 10 years ago, lakini huyo mtu kumbe ni yeye ametayarishwa akuokoe, lakini wewe ukaringa. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu alikuwa mtu mchafu. Rahabu alikuwa na jina chafu sana ya ukahaba, lakini Mungu alitumia huyo Rahab, na hiyo town mzima ya Jericho ilikuwa na watu wengi, millions of people, na Mungu hakutumia hao wote. Hata wale wenye wanajifanyanga very holy, hata wale wanavaanga kabuti ya white walikuwa kule Jericho, na Mungu hakutumia hao, alitumia Rahab kwa sababu yeye ni jemedari wa vita na alikuwa anajua vita vya leo tutashinda kama tutatumia kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Rahab akatumika kwa vita vya Mungu that day, akawa silaha ya kuleta ushindi kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kudharau watu, wacha kuona watu ni kama hawana msaada wowote. Maybe hao ndio wamebeba msaada wako wa leo.
Amen.
Ile strategy ambayo Mungu anatumia leo sio ile alitumia jana. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu akawashukisha kwa dirisha kupitia shuka, lakini pia Mungu akasema, akatumia hawa wapelelezi kuambia Rahab, Rahab, wewe unataka usaidiwe aje? Rahab akasema, mimi naomba wakati Waisraeli mtakuja kumaliza hii town, munibakishe mimi, mubakishe wazazi wangu, mubakishe wadugu zangu, muwabakishe hao wasikufe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie verse 18. Joshua chapter 2 verse 18. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hii uliyotuteremshia. Hii dirisha yenye umetuteremshia hii, ufunge kamba, kitambaa ya rangi ya red. Akaambiwa hiyo ndio sign.
Yenye itafanya Mungu aokoe wewe na aokoe familia yenyu, aokoe marafiki zako wewe Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watoto wote wa nyumba ya baba yako. Rahabu akaambiwa familia yao itabaki, watu wengine wote hawatabaki, hawataokolewa katika mudhiro huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini familia ya kina Rahabu itaokolewa, na itaokolewa na njia gani? Itaokolewa na sign hii nyekundu. Akaambiwa tafuta kitambaa, weka kwa dirisha kitambaa ikuwe ikisema ni hapa kuria kurahonokio ni guku, kwingine kuangamizwe, lakini kwenye kunaokolewa ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamejiungamanisha na Rahabu sasa, hao ndio wanaokoka, lakini wale wamejiungamanisha na the holy people huko, wale wanasemanga hao ndio holy, hao wanaangamizwa. Lakini yule maraya, yule mchafu, huyo Rahab, yule mwenye atajiungamanisha na Rahab, yule mwenye atakuja akae kwa nyumba ya Rahab, huyo ndio ataokolewa. Ile nyumba ambayo ilikuwa inaambiwa ni dirty, ile nyumba ambayo watu walikuwa wanasema ho, niĩ ndĩ mũhonoku, siwezi ingia hiyo nyumba. Wale wataingia kwa hiyo nyumba ya Rahab, hao ndio wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia uende kwa nyumba ya Rahabu ukafanya umaraya, lakini nimekuambia uende kwa nyumba ya Rahab, na Rahabu wa siku ya leo ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu wa siku ya leo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale watajiungamanisha na Yesu Kristo, wale watakaa wamefichwa na Yesu Kristo, hao tu ndio watakosa kuangamizwa. Strategy ya kupigana vita sio ile ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unajua, sio ya kutoa mishale, sio ya kutoa nuclear bombs, sio ya kutafuta nini ingine gun na pistol na panga na ile ya Maasai inaitangwa nini? Kefido hiyo ya Maasai. No, hiyo sio itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo itakuokoa. Strategy ambayo tutafuata ni ambayo inapeanwa na jemedari wa vita, na jemedari wa vita ni nani? Ni Mungu. Number 3, kile ambacho kilisaidia Rahabu na familia yao ni kwa sababu wali follow instructions. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mtu mwenye anakupea instructions anakaa tu hivi hivi, ni mtu mwenye aminiki, lakini follow the instructions. Kama unataka kuwin hizi vita, follow instructions za komanda ambaye ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia don't do that, don't do it. Akikwambia do this, do it. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauta follow instructions, just simple instructions, wewe jijue ya kwamba you are dead spiritually, you are dead, si ndio? Hata physically you are dead, kwa sababu umekataa kufollow the instructions za komanda. Komanda anakuambia gai tukahutie kanyongo kau, na unaenda kuguza. Saa hizi nimewapea ngapi? Strategy ngapi? Ya kwanza tukasema follow the commander, enda na yeye, usiende kwa vita peke yako. Namba 2, sikiza sauti yake. Namba 3, atakuonyesha sign, hata kama hautasikia sauti, atakuonyesha nini? Sign. Na akikuonyesha sign, number 4, follow instructions zake. Bila kufollow those instructions, ujihesabu wewe ni dead. Namba ya mwisho ambayo ni namba 5, kuna kitu ambacho Rahab na familia yao waliambiwa kwa verse 19, na hiyo ndio ninataka sasa tuzingatie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende verse 19 pale. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Na sisi tutakuwa hatuna hatia, na mtu awaye atakaye kuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwingine, strategy ya mwisho ni stay inside. Mwambie stay inside wewe, stay inside. Kaa ndani ya Yesu, acha kutoka toka. Unatoka ukienda wapi? Utaenda ukutane na adui saa zile ako ready na utamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Umefuata neno, umeamini miaka 50 na sasa mwaka wa 51, halo halo, mwaka wa 51, mwaka wa 51 unakosa kukumbuka ya kwamba umekaa ndani ya Yesu hii miaka yote, ukaenda kutafuta mganga, ukaenda kufanya mambo mengine. Kama mwingine niliwaambia na sitamtaja sana, alikuwa chairlady wa kanisa. Hiyo kanisa yao haitangi chairlady, wanamitanga mother Shash, eh? Sijui anaitwa mother what? Mother Kajo ama ni Mother Shash ama nini? Huyo mother aliishi akiambia watu, akihubiria watu. Hata mimi mwenyewe alinipea mawaidha mazuri sana ya kukaa ndani ya Yesu, lakini wakati ambapo ugonjwa ulimlemea, kwa sababu ugonjwa wakati mwingine unalemeanga mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Ugonjwa ulimlemea, akakuja akapewa mawaidha, akaambiwa ngũgũtwara ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya, hakuna mtu atajua, kwa sababu hii ni kurogwa, hii ni kurogwa, na lazima tuende tuambie mganga, back to the sender. Huyu mrogi mwenye alikuroga yeye arogeke, wewe urudi ukiwa sawa. Na akapelekwa kwa mrogi, kapelekwa kwa Karumanzira. Oh, sasa kupelekwa kwa Karumanzira, kumbe ugonjwa umemlemea na umemzidi, na akaondoka dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda mazishi yake, lakini imagine mazishi zote za kanisa yao, yeye ndio anaongeaga, yeye ndio anasemaga vile huyu alikuwa dada yetu, huyu alikuwa ndugu yetu wa kiroho, lakini sasa yeye akakosa mtu wa kwenda kusimama kusema hii hivyo, kwa sababu watu walijua wakati ameshakufa, watu wakajua alikuwa kwa muga. Bwana Yesu atukuzwe. Praise God. Stay inside. Familia ya kina Rahabu wakaambiwa, mtu yeyote mwenye atatoka nje akutane na adui agongwe, damu yake haiko kwa mikono yetu. Hawa wapelelezi wawili ambao wametumwa na Joshua ni hawa wanawasilisha ujumbe wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaambiwa mambo lakini tunapuuza. Tunaambiwa unabii wa Mungu lakini tunaupuuza. But Biblia inatuonyesha ya kwamba tunafaa kufuata kile ambacho neno limesema siku ya leo, mambo matano, na ukifuata hayo matano ujihesabu wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo walifanya hayo mambo, ukisoma kuanzia sasa verse 20 mpaka 24, kulipatikana ushindi mkubwa wakati Joshua alikuja. Sasa nataka uone ile strategy yenye Mungu alitumia kwa vita ya siku hiyo. Mungu alimwambia Joshua, Joshua, sasa Jericho unataka kuingia, ndio, lakini wamefunga kabisa, Mungu siwezi ingia. Akaambiwa na Mungu, leta makuhani, bebeni sanduku ya covenant, mwende nayo, nao wengine waende na trumpets. Bwana Yesu asifiwe. Mzunguke hiyo Jericho. Siku ya kwanza mzunguke mara moja na mwende mkalale. Kesho muamuke mkuje, mzunguke mara moja, mwende mkalale. Kesho kutwa mkuje mzunguke mara moja, mwende mkalale. Lakini siku ya saba mzunguke mara saba na mpige duru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mzunguke mkisema enough is enough, shetani hautatutesa tena, enough is enough. Ha! Na wakati mtazunguka mara ya saba tu hivi, hapo hakutakuwa na ukuta inawazia muingie. Kila aina ya ukuta itaondoka kwa maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo Joshua alifanya. Hebu niambie, kama ungekuwa Mwisraeli that day, Joshua akuja aanze kuambia hatutapigana na mtu. Strategy yenye Mungu amenielekeza leo ni tuzunguke huku tukipiganga tu trumpet tukimbanga, na kesho tena tuzunguke hivyo hivyo kila siku, mpaka watu wakituona tukizunguka wanasema, "Ah, ni magũrũkire aya, ni wĩra ũngĩ magire." Wakati mwingine Mungu wetu anatuambia tufanye vitu zingine ni kaa za utoto, ni kama utoto tu. Hebu imagine Joshua na wazee wako na ndevu ya white wanazunguka wakihoma na wanaambia wamama, "Wamama, simupige duru, simupige duru, simupige shangwe." Kweli kabisa, wazee wakiwaambia hivyo na wanazunguka hivi, mzee wa kanisa na ako na tumbo kubwa na anawaambia tuzunguke hapa tukipigaga duru na tunapiga trumpet. Utaambia huyo mzee aje? Eh? Wakati mwingine Mungu anataka tushindane vita na hataki tuchukue silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anataka tutumie mbinu ingine tofauti sana, na walifanya hivyo, na finally, hebu tumalize hiyo nini tuombe. Naye akasema na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Huyo ni Rahab. Haya, twende 22. Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku 3, hata wale walio wafuatia walipokuwa wamerudi, na wale waliowafuatia wakawa oh, hawakuwafuata kwa ile njia. Twende verse 23. Kisha wale watu wakarudi wakateremka mlimani, wakavuka wakaendea Yoshua mwana wa Nuni, na wakamwambia habari za mambo yote walioyapata. Haya, verse 24 sasa, wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mkono wa mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele zetu. Hawa watu wamefika kwa Joshua na wamempia habari nzuri. Twende chapter 3 verse 1. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yorodani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Joshua hapa ndipo sasa alianza kuambiwa na Mungu, toka sasa hapo kabla ya kuvuka mto Yordan. Mungu akaanza sasa kumwelekeza Joshua, akamwambia sasa, hii ni kitu rahisi, zunguka siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mara moja, siku ya tatu mara moja, siku ya nne, siku ya tano mara moja, siku ya sita mara moja, siku ya saba mzunguke mara saba na mtaona ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunatii, tunasikiza sauti ya Mungu na tunaangalia saini ambazo anatupea na tunatii, tuna follow the instructions, ushindi lazima ukuje upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo katika kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 hatutasoma kuanzia verse 35 kwenda mpaka 37. Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye tudhuru? Ni nani atakaye tumaliza? Ni nani atakaye shindana na sisi atushinde? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunatembea na jemedari wa vita katika vita vya aina vyoyote ile itatukuta kwa haya maisha, we are more than conquerors. Ukisoma hiyo Romans chapter 8 verse 35 kwenda mpaka 37, Paul anasema we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi, na hatutakuwa washindi kama tunaenda tukiambia Mungu, wewe kaa hapo kwanza, nitumie akili tondu ona maundu maria ũranjĩra, hata ile Mungu unaniambia ninaona ni kama ni utoto, hii yako inakaa kama ni utoto. Yesu Kristo nimewatajia vile alifanyia mtu kwa mdomo. Kuna mwingine Yesu aliletewa na ni kipofu haoni. Yesu alifanya Alichukua mchanga, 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 akafanyia mate kwa mchanga, akafanya fanya hivi, ikaanza kukua matope, akaanza kupaka huyo mtu. Cases mbili Yesu alifanya hivyo. Hata ya Bartimayo, alipaka Bartimayo mato na anasema enda uoge. Kuoga, Bible inasema vitu zilianguka kutoka kwa macho ya Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile strategy yenye Mungu alitumia jana sio ile anatumia leo. Wakati mwingine anatumia tofauti. Wacha kukataa kusikiza sauti ya Mungu na kuifuata na kutii. Lakini ukitii, ushindi uko upande wako. Wale watakataa kutii sauti ya komanda ambaye ni Mungu wa mbinguni watagongwa na jiwe moja na wataanguka na watakwisha. Lakini wale watasikiza sauti ya Mungu na waitii watapokea ushindi. Naomba tusimame kwa miguu. Naomba tusimame kwa miguu. Nataka tuchukue tu nafasi ya dakika moja tu peke yake. Naona masaa zetu zimeenda. Leo tumechelewa kidogo, lakini ninataka tu nikupatie nafasi ya dakika moja. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, vita ni vingi katika ulimwengu huu. Vita ni vingi, ni vingi sana katika ulimwengu huu. Mungu nisaidie, nielekeze, nipatie strategy ya vile nitaweza kushinda hizi vita katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie nafasi ya dakika moja. Enda mbele za Mungu, ongea na Mungu wa mbinguni, mwambie Bwana Baba, nimetambua ya kwamba wewe ni jemedari wa vita, wewe ni Mungu wa majeshi, na kwa sababu vita ni vingi ambavyo vimenifuata, wewe uliye Mungu wa majeshi, nisaidie kupigana hizi vita katika jina la Yesu. Nisaidie kupigana hizi vita katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu na usiogope kama watu wanakusikiza. Wewe nena na Mungu wako mchana wa leo. Mwambie Baba, wewe uliye jemedari wa vita, nisaidie kupigana vita kabla sijaingia Disemba kesho. Disemba inaanza kesho na mwaka unaenda kukamilika. Na Baba, wakati mwingine nimekataa kukusikiza, na ndiyo maana shetani alinishinda katika hizo vita zilizopita. Lakini sasa katika hii vita, naomba Baba unielekeze, naomba Baba unishindanie katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba unitetee, naomba Baba unishindanie. Reka maganda ma Baba unishindanie, Baba unishindanie, Baba unishindanie. Teri ara maganda rima, teri ara maganda rima, teri ara maganda rima boshe, teri ara maganda rima. Baba unipiganie, Baba unishindanie. Ninatangaza ya kwamba kuanzia sasa nitaitwa more than conqueror, more than conqueror, more than conqueror, kwa sababu yule ambaye tumeingia na yeye vita ni komanda anayeelewa vinu, ni komanda anayeelewa vinu ya kupigana vita, vita vya magonjwa, vita vya kiroho, vita vya jamii, vita vya ukoo, vita vya maneno, vita vya kuinukiwa. Baba nisaidie, Baba nipiganie, Baba nishindanie. Reka magandama, reka maganda mazia, reka maganda maboshe, reka magandama. Baba nipiganie, Baba nipiganie katika jina la Yesu Kristo. Anaweza, ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu na ana strategy za kila vita. Anaelewa ya leo atapigana na njia gani, anaelewa ile imekuinukia atapigana na njia gani, na atakushindania katika jina la Yesu. Atakushindania katika jina la Yesu. Atakushindania katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anayetenda. Reka magandama, reka maganda maboshe, reka maganda mazia, reka magandama. Atakushindania Mungu, atakushindania Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, katika jina la Yesu, wapendwa hawa wamepigana vita vingi na wengine hawakufuata kanuni ambazo Baba unataka tufuate.
Wengine walijiongoza katika vita, wengine waliongozwa na mambo ya jamii zao, wengine waliongozwa na jina kubwa ya jamii zao, wengine waliongozwa na jina kubwa wanaopewa kwa kijiji. Lakini Bwana, siku ya leo tumetambua komanda wa vita ni wewe. Tumejua ya kwamba jemedari wa vita ni wewe Mungu, na tunataka kutembea na wewe katika hizi vita, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie, tushindanie, tushindanie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mkuu na wewe una uwezo, una mamlaka na una nguvu. Tunaamini ya kwamba utatupigania, utatushindania katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Watu wa online, nambari zetu za kutoa sadaka ziko pale zinapita kwenye skrini yako ya simu, ya kompyuta, yenye unatumia. Nambari zetu za kutoa sadaka ni 0740 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakubariki sana na atakuinua viwango vipya. Nataka tuombe kwa sababu ya sadaka. Tuombe kwa sababu ya aina zote za matoleo ambazo tunatoa, na wale wanahitaji bahasha ziko, wale wanahitaji bahasha ziko. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakutukuza kwa sababu ya mchana wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya neno ambalo tumeweza kusikia mchana huu, na tunaomba kwa unyenyekevu Bwana, hili neno lifanye kazi katika maisha yetu tunapoingia katika vita ambavyo tuko navyo katika ulimwengu huu. Wengine tunapitia vita vigumu sana, lakini tumeserenda vita vyetu, tuongozwe na komanda ambaye ni Mungu, na kupitia kwa matoleo haya na dhabihu hizi Bwana, hata wengine wameleta fungu la kumi na wengine wakaleta malimbuko. Natangaza hizi dhabihu zikubalike machoni pako Bwana. Dhabihu hizi ziwe kumbukumbu mbele zako Bwana, zitutetee katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamekuwa wakipigwa vita, natangaza ushindi ufike kwao kuanzia sasa kupitia kwa dhabihu hizi katika jina la Yesu. Tunapoingia mwezi wa Disemba usiku wa leo Bwana, tunatangaza ushindi, tunaingia na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ni ushindi wa kumaliza mwaka, ushindi ambao tutashuhudia neema ya kipekee ikienenda nasi. Tubariki na utuongoze, utuelekeze na ututendee mambo makuu, maana hili ni ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, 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 amen. Nataka tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu, na watu wa online, usiondoke kama hujatoa sadaka yako, usiondoke kama hujatoa sadaka yako, na utaweza kubarikiwa sana. Praise God. Tutoe sadaka zetu. Kisha baadaye nitamkaribisha kiongozi ambaye alikuwa anatuongoza aendelee, na pia watu wa online, goodbye.
Mwenyezi Mungu awabariki sana na watende mema. Shalom, shalom, shalom.